Watoto wa kike wa Rukwa, maana nimeangalia takwimu, kuna mimba za utotoni nyingi sana. Wanazaliwa wengi, wanazaliwa na watoto wenzao. Tunaelewana vizuri? Tuache, hatuwatendei haki ya watoto wa kike. Leo nchi yetu ina rais wa kwanza wa kike, rais mwanamke, ana uwezo mzuri. Nilikuwa namuonea huruma Mama Samia, kumbe nilikuwa namuonea huruma wa bure tu. Si unaona nani anavyosukuma miradi? Miradi inachanganya. Miradi iliyokuta nyuma ndio imefanya na miezi 5 imemaliza. Huu wa sita ndio tunaonana leo kwa sababu Mama Samia analeta miradi mingi. Nachosema ni nini? Mama Samia ni mwanamke. Mimi nadhani hata huko alikokuwa huko Zanzibar alipitia changamoto hizi. Lakini bila shaka inawezekana kijiji alichotoka wanaume pale kidogo walikuwa wastaarabu. Wasingekuwa wastaarabu tusingemsikia kama rais wa nchi. Naongea ukweli au uongo? Maana kuna watu wanawinda wanyamapori, lakini kuna wengine wanawinda watoto wa shule wa kike. Hao wawindaji wa namna hii ni haramu. Tukiwapa watoto wa kike wa mkoa wa Rukwa nafasi sahihi, nafasi sawa sawa, nakwambieni sasa hivi kijiji cha Kizimkazi Zanzibar anachotoka Mama Samia kimeingia katika historia ya nchi yetu kwamba kimetoa rais wa kwanza wa kike katika historia ya jamhuri yetu. Makofi kwa kijiji hicho. Nakwambieni iko siku rais mwingine wa kike anaweza akatoka hapa hapa Sumbawanga. Nakwambieni ukweli kabisa. Lakini sasa tuwalinde ili wapate nafasi sahihi ya kushindana na watoto wa kike wenzao wa mikoa mingine.